Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako mpendwa wa Muhenga TV na karibu kufata habari za hivi punde. Mimi ni Barwani Muhenga nikikupasha moja kwa moja basi kutoka mjini Nairobi. Kwanza ni muktasari wa habari. Amerika, Donald Trump akataa mdahalo mwingine na mpinzani wake wa urais Kamala Harris. Kongo, watu 37 wahukumiwa kifo kwa jaribio la mapinduzi huko nchini DRC. Sudan Kusini yauahirisha uchaguzi wake hadi mwisho wa mwaka wa 2026. Tanzania, polisi ya Tanzania yazuia maandamano ya Chadema. Kenya, wabunge kuamua ikiwa Kanja atafaa kuwa inspekta jenerali mkuu wa polisi. Hayo na mengine basi, karibu ndani ya habari kamili. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema hatashiriki tena mdahalo mwingine na mpinzani wake Kamala Harris, ingawa kura za maoni zilionyesha kuwa Harris alishinda mdahalo wa kwanza. Trump aliona mambo kwa njia tofauti. Rais huyo wa zamani wa chama cha Republican alichapisha ujumbe kwenye mtandao wake akidai kuwa alishinda mdahalo wa Jumanne, ingawa uchunguzi wa maoni ulionyesha Harris alishinda mdahalo huo. Wademokrat walikuwa wamemtaka Trump akubali kushiriki mdahalo wa marudio baadaye.
Talking now, if you don't mind, please. Does that sound familiar? She went out. She went out.
Akizungumza kwenye mkutano wa kampeni katika jimbo la North Carolina, mgombea wa Democratic Harris alisisitiza kuwa wawili hao wanapaswa kujadiliana tena kabla ya uchaguzi wa Novemba 5. Watu 37 wahukumiwa kifo kwa jaribio la mapinduzi nchini DRC. Mahakama ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliwahukumu kifo watu 37 wakiwemo raia watatu wa Marekani baada ya kuwatia hatiani kwenye mashtaka ya kushiriki katika jaribio la mapinduzi. Wakili wa raia hao sita wa kigeni Richard Bondo alipinga uwezekano wa hukumu ya kifo kuweza kutekelezwa kwa sasa nchini Kongo licha ya kurejeshwa tena mapema mwaka huu.
Nous sommes dit de faire appel à cette décision qui, d'après nous, n'a pas tenu compte de toutes les réalités.
We decided to appeal against this decision, which in our view did not take into account all the realities.
Et pour cela, nous ferons appel et pour espérer pouvoir démontrer au décret d'appel que c'est une décision quand même honteuse et teintée de beaucoup de mauvaise foi de la part des membres du tribunal.
We will therefore be appealing in the hope that we will be able to demonstrate to the appeal court that this was a shameful decision, tainted by a great deal of bad faith of the part of the members of the tribunal.
Na alisema wateja wake walikuwa na wakalimani wasiokuwa na uwezo wakati kesi hiyo ilipokuwa ikichunguzwa. Jeshi la Kongo lilisema Malanga mwenye aliuawa kwenye makabiliano muda mfupi baada ya kutangaza mashambulizi yake moja kwa moja kupitia akaunti yake ya mtandao wa kijamii. Mtoto wake wa kiume Marcel Malanga mwenye umri wa miaka 21 ambaye pia ni raia wa Marekani ni miongoni mwa Wamarekani watatu waliotia hatiani na mahakama ya kijeshi. Aliiambia mahakama kuwa baba yake alikuwa amemlazimisha yeye na rafiki zake waliyekuwa pamoja shule ya sekondari ya juu kushiriki kwenye mashambulizo hayo. Wamarekani wengine ni Tyler Thompson mwenye umri wa miaka 21 ambaye alisafiri kwenda Afrika akitokea Utah pamoja na Marcel kwa kile ambacho familia yake iliamini kuwa mapumziko ya bure, na Benjamin Ruben Zalman Pulon mwenye umri wa miaka 36 ambaye anaripotiwa kufahamiana na Christian Malanga kupitia kampuni ya uchimbaji dhahabu. Serikali ya Sudan Kusini katika mkutano wa ofisi ya rais inayojumuisha Rais Salva Kiir Mayardit na mamakamu wake watano imeamua kuahirisha uchaguzi mkuu kwa miaka miwili. Hapo awali uchaguzi mkuu ulipangwa kufanyika mwezi Disemba mwaka wa 2024. Kwa hiyo uchaguzi utafanyika mwezi Disemba mwaka wa 2026.
لسه ما تم تنفيذه، وفيه دستور دايم موجود في اتفاقية. الدستور ده كله أساس مرجعي كله لاتفاقية، وده كله بيجيب الانتخابات، كله فيه ريادة سياسية في دولة جنوب السودان. نحن بعد طلعنا من كل مفوضيات، كان سكاني تدار سكان ولا دستور ولا مفوضية انتخابات. نحن جلسنا وراجعنا حسب الله جاي من مفوضية الدستور واعترف.
Uchaguzi huu ambao utakuwa wa kwanza katika nchi hiyo changa zaidi duniani, kwa hiyo umeahirishwa tena. Pia uliahirishwa kwa miaka miwili mnamo mwaka wa 2022. Tume inayosimamia utekelezaji wa makubaliano ya amani inabainisha katika ripoti yake ya hivi punde kwamba masharti hayajatimizwa kwa uchaguzi huru wa haki.
Na wa kuaminika kufanyika. Ongezeko la kutokuaminiana ni hali ya kutoamini utawala wa Salva Kiir. Watumiaji wengi wa mtandao wa kijamii wanahoji uhalali wa serikali ya sasa, haijawahi kuchaguliwa na kushutumiwa kwa kutaka kusalia madarakani. Jeshi la polisi nchini Tanzania limezuia maandamano yaliyopangwa kufanywa na chama kikuu cha upinzani nchini humo, Chadema, Septemba 23 mwaka wa 2024, likisema maandamano hayo ni kielezo cha uvunjifu wa amani. Chadema aidha imeipa serikali hadi tarehe 21 mwezi huu kuhakikisha kuwa viongozi na wanachama wake waliotekwa na kupotezwa wawe wamepatikana au vinginevyo watachukua hatua.
Akiwahamasisha wananchi wa jiji la Dar es Salaam, wa kata na mitaa yote kuingia barabarani kuanzia Septemba 23, 2024. Viongozi hao waliendelea kuhamasisha wananchi wa kanda mbalimbali.
Hili lilitolewa siku chache baada ya Chadema kutangaza kuwa kitafanya maandamano nchi nzima Septemba 23 ili kuishinikiza serikali kueleza hatua iliyofikiwa kuhusu matukio ya watu kutekwa na kuuawa. Alizungumza na Muhenga TV mara baada ya kauli hiyo kutoka kwa jeshi la polisi. Mkurugenzi wa mawasiliano na uchechemuzi wa chama hicho John Mrema alieleza kushangazwa na hatua hii ya jeshi la polisi na kuhoji maandamano yanawezaje kuvuruga uchaguzi unaofanywa na jeshi hilo. Hivi karibuni kada wa Chadema na mjumbe wa sekretarieti ya chama hicho Ali Kibao alitekwa akiwa katika basi na baadaye kukutwa akiwa amefariki maeneo ya Ununio, Tegeta jijini Dar es Salaam. Sambamba na hilo, baadhi ya viongozi wa Chadema akiwamo katibu wa jimbo la Temeke Jacob Mlei, mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Bavicha wilaya ya Temeke Dededis Soka na dereva wa pikipiki wa kubeba abiria Frank Mbise mpaka sasa hawajulikani walipo. Inspekta Jenerali mteule Douglas Kanja anatarajiwa kujua hatimaye yake Jumanne ijayo Septemba 17 mwaka wa 2024, bunge la kitaifa litakapojadili ripoti iliyoandaliwa na kamati ya pamoja iliyomhoji kubaini ufahamu wake kwa wadhifa huo. Tayari seneti imeidhinisha uteuzi wa Bwana Kanja kwa kuidhinisha ripoti hiyo iliyopendekeza ateuliwe rasmi kushikilia wadhifa huo. Bwana Kanja aliyependezwa na Rais William Ruto kwa wadhifa huo kuchukua mahala pa Japhet Koome aliyejiuzulu alipigwa msasa Agosti 14 na kamati ya pamoja ya bunge la kitaifa na seneti kuhusu usalama. Kamati hiyo iliongozwa kwa pamoja na mbunge wa Narok Magharibi Daniel Tongoyo na seneti wa Baringo William Cheptumo. Wabunge pia wanatarajia kuchambua ripoti ya kamati ya pamoja ya bunge la kitaifa na seneti iliyompiga msasa mteule wa nafasi ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ushindani David Kibet Kemei. Baada ya mswada huo kushughulikiwa na seneti, utarejeshwa kwa bunge la kitaifa ukiandamanishwa na marekebisho yaliyopendekezwa na maseneta au bila marekebisho yoyote. Unatarajiwa kuwa na marekebisho baada ya idadi kubwa ya maseneta kupinga kupunguzwa kwa mgao wa fedha kwa kaunti kutoka shilingi bilioni 400.5 hadi shilingi bilioni 380.5. Magavana pia wameungana mkono msimamo wa maseneta wakidai kupunguzwa kwa mgao huo wa fedha kutaathiri shughuli za serikali za kaunti.
Excessive use of force by an officer. We have the oversight bodies. We have IPOA. We have the ODPP.
Mlemavu awezi akatembea na mua kama fimbo, maana muda wote anaweza akaula. Tumefika mwisho wa habari zetu za hivi punde. Mimi ni Baruani Muhenga nikikuripotia toka moja kwa moja mjini Nairobi, huku nikwambia tena tukutane wiki ijayo kwa habari za hivi punde.